Ukitaka kuboost tangazo lako kwa njia ya pili ambayo ni njia ya Instagram, lakini kitu cha kwanza hakikisha Instagram yako iko connected na Facebook. Hapa kuna hii edit, utaona kama huyu akaunti yake iko connected hapa. Ukiangalia ile neno page hapa panaonyesha iko connected na Facebook, kwa hiyo tunaiacha iko hivyo hivyo ndo sahihi. Kwa hiyo hapa ni pa muhimu wewe unaangalia hapa, kama iko connected basi hangaikia namna ya kuconnect, nilishaelekeza, lakini kama hujui nitafute nikuunganishie. Baada ya hapo ikisha kuwepo connected, sasa unataka kuboost tangazo kupitia hii Instagram, tangazo liende Facebook and Instagram yenyewe. Unakuja unaingia huku Instagram, cha kwanza utaliposti lile tangazo. Baada ya kuliposti, tuchukulie mfano tu labda ni hili hapa. Sawa, hii ni nani? Naona alikuwa anafanya delivery. Haya, naminya hapa boost post. Ukiminya boost post watakuletea hapa sehemu hizi tatu. What do you want to do when they see your ad? Unataka watu, sawa, wafanye nini wakiliona tangazo lako? Sawa. Kuna hapa wameandika visit your profile, watu waende wakaangalie profile yako, yani waangalie zile picha zako pale na post zako nyingine, au visit your website, kama una website unataka waingie kwenye website yako, au message you, au watu waje wakutumie nini message. Sisi tunataka watu message, unaminya hapa. Kama tunataka watu message, haya hapa kuna option sasa. Ukishaminya hapa message, kuna neno edit hili hapa unachagua sasa. Ukiminya hapo message utaona choose where you want to receive messages. Unataka ziingie kule kwenye DM, yani kwenye inbox ya Instagram, au unataka ziende WhatsApp. Na ya kwanza hapo utaona iko kwenye nini? Instagram. Kwa hiyo wewe utachagua WhatsApp, usio unachagua watu waende kule Instagram kwa sababu itakusumbua namna ya kuwatoa. Kwa hiyo utaminya hapa WhatsApp business. Hapa WhatsApp business itakwambia uchague uweke namba. Sasa kama wewe akaunti yako haina namba nyingi, watakwambia uweke namba hapa. Naona kama unataka uweke namba nyingine watakwambia hapo. Haya, kwa hiyo kwa wewe utaweka pia namba hapo mfano. Ukishaiweka namba watakuwekea hapo neno send code. Sawa? Hilo neno send code ukishatuma, wakishakutumia kodi itatumwa kule WhatsApp, utakuja kuiverify huku. Utakuja utaiverify huku zaini watakwambia ucontinue. Kwa hiyo kama hapa mimi nitachagua send message, sawa? Alafu nachagua namba ambayo labda iko tayari connected hapa, okay. Haya, hiyo hapo. Ukishaweka hivyo tayari utaona WhatsApp iko added. Kwa hiyo sasa hivi tukiminya edit tutaona hapo message zitaenda kwenye WhatsApp business kupitia namba hiyo hapo 06 ngapi ngapi ya madam hiyo. Baada ya hapo sasa hapa wanakwambia umeshachagua hii sehemu, umemalizana nayo ya kwanza kuchagua watu waende wapi. Sehemu ya pili unaminya hapo next. Ukishaminya next button unataka hapo, kuna hapa wameandika make point appointment about service nini. Sasa wewe utaweka iwe inakuwa hapa kwenye send message hapa next. Baada ya hapo wanakwambia who do you want to see your ad, unataka watu gani walione tangazo lako? Unaona, unataka watu gani walione tangazo lako? Sasa hapa huwa unapoingia inakuwa suggested audience, wewe usiingie hapo. Hapa itakuwekea automatic, kwa hiyo itakuletea watu wa umri inaotaka yenyewe, itapeleka sehemu inakotaka yenyewe, jinsia ambazo inataka yenyewe. Wewe inabidi uminye hapa create your own, yaani kwamba utengeneze audience yako. Audience inabidi iwe na jina. Hiyo audience mfano unaweza ukasema hapa labda hili ni tangazo la uzazi. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapa audience name, ukaandika hapa uzazi, ili siku nyingine ukitaka kuboost tangazo la uzazi utakuwa unaingia tu hapa, labda uzazi kwa wanawake, utakuwa ulishasetigi, hauna haja ya kurudia mara ya pili. Ndio maana ameweka hii sehemu ya audience name, ili sio kila muda huo unaingia tena kuedit. Inayofuata hapa ni location, unataka tangazo liende wapi? Sawa, hapa kuna sehemu mbili, kuna regional alafu kuna local. Hii local mfano ni wale watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo kwa mimi ambaye nipo hapa Dar es Salaam, it means Hapa ni kuanzia hapa nilipo mimi muda huu, kama muda huu nipo Sinza na expand kwamba liende at least li expand kidogo kunizunguka hapo. Unaona litazunguka Dar es Salaam hapa kuanzia ambapo nipo na sehemu za pembeni pembeni kidogo. Kwa hiyo kama kuna mtu alishawahi kuja Dar es Salaam akajisajili Facebook au Instagram akiwa Dar es Salaam, pia litampata huo, hao pia linawaleta. Kwa hiyo usije ukashangaa mbona linawaleta wengine sio wa Dar es Salaam, lakini mostly wengi watakuwa ni wa Dar es Salaam. Alafu kuna hapa regional. Hapa regional. Sasa hii local ina maana ni ya kutumia ukitaka uliboost huko kwenu. Huwa una expand hapa. Na ndio maana hapa amekuandikia your current location. Then kuna hapa sehemu imeandikwa regional. Hapa regional ndo unachagua kama ni nchi, mkoa au la. Labda mimi nachagua Tanzania. Tanzania. Kwa hiyo tangazo lako umeona hili nataka nilipeleke Marekani, unachagua hapo. Liende Dubai, liende wapi, chagua, weka bajeti, tembea. Hiyo hapo Tanzania. Itakuwa iko selected hapo. Kama nimemaliza naishia hapo, lakini kama utataka weke mikoa itabidi hiyo Tanzania itatoka. Sasa utaweka hapa mikoa, labda Dar es Salaam. Dar es Salaam. Utaona hapo hii Tanzania watataka uitoe, utatoa. Kwa hiyo hapo nitachagua mkoa mwingine wote naotaka, labda Tanga. Wataniletea hapo Tanga Tanzania. Tanga Tanzania, unaandika. Sijui wapi, Mbeya, Arusha, unaandika tu hapa wanaleta. Dodoma, zote wanaleta hapa. Hakikisha unaandika Dodoma na mbele uone koma alafu Tanzania, kwa sababu kuna sehemu ni mitaa inaitwa Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam. Kwa hiyo usije ukaweka mtaa, weka city. Hapa tayari city sasa ni jiji inamaanisha hapo ama mkoa. Kwa hiyo hapo kama umeshachagua ni hizo sehemu mbili, na minya hapa itiki. Nikishaminya hiyo, imebaki sehemu ya umri na jinsia baada ya location. Kwa nitaminya hapa age and gender. Umri naangalia hili ni tangazo la watu fulani. Kwa lazima ujue na watarget watu wa aina gani. Hapa sasa unaamua. Hawa watoto wa miaka 18 20 wanakuaga hawana hela, wa 23 24 humo watakusumbua. Kwa hata kama ni tangazo la uzazi usianzie kuanzia at least 28, at least 29, alafu ndo panda juu, angalia la uzazi kuhusiana na nini, ni la meno sio la nini, usishuke huko chini 25 ngapi watakusumbua. Weka kuanzia 29 panda juu. Kama ni la meno weka kuanzia 29 au 30 panda mpaka 64, huko wazee pia wanateseka. Kwa hiyo ujue tu ile changamoto unao deal nayo wewe inawasumbua hasa watu gani. Na hapa utaamua unataka liwafikie wanawake tu, utazima hii ya wanaume, utatoa. Unataka liwafikie wanawake na wanaume, utawasha. Unataka liwafikie wanaume tu, utazima hii. Haya, kwenye hili labda tunataka liwafikie watu wote, utawasha hapo, unaminya tiki. Baada ya hapo, hapo panakuwa tayari, utaminya hiyo tiki. Hii audience yetu imeshakuwa saved. Kwa hiyo siku nyingine nikitaka tu kuboost tangazo nitakuwa nakuja tu hapa na minya nachagua, sianzi tena kutengeneza ku create. Ndio maana mwanzo zilikuwepo hapa nilifuta ili ujue nilitengeneza vipi. So baada ya hapo utaminya next. Tushamaliza kipengele cha watu tunao target. Kipengele kinachofuata ni budget and duration. Unataka tangazo liende kwa dola ngapi kwa siku na kwa muda gani? Ndio maana hapo amekuandikia S daily daily daily. Kwa hiyo labda wewe ambaye ndo unaanza unaweza, kama pesa ipo anza $5 ndo iko recommended. Pesa hauna, shuka, endelea kushuka chini. The more tangazo linakaa muda mrefu hewani, ndo watu pia kuna kuwa na probability kubwa ya kuweza kununua. Kwa hiyo kama una bajeti ya dola chache, usiweke hapo kwa siku zikaenda nyingi. Weka kuanzia mbili mbili kuendelea, weka kuanzia tatu hivyo. Kwa hiyo kwa watu ambao ndo wanaanza anza, pesa labda ni changamoto, unaweza ukawa unaanza na hii mbili. Lakini kama pesa ipo, anzia 4 mpaka 5 kwa siku. Ziwe zinaenda 4 mpaka 5 kwa siku. Kama hujawahi fanya matangazo usianzie 4 mpaka 5 kwa sababu bado hauna experience. Hapo mpaka sasa uanzie kwenye mbili, ujue watu wanakujaje na wachekecha vipi na ongea nao vipi, ili baadaye waweze kufanya manunuzi, upate experience. Kwa hiyo hapo tutaseti mbili, tukiassume mtu huyu ni mgeni. Haya, run this ad until you pause it. Hii option ya kwanza ni ya kulirun tangazo lako mpaka pale utakapolisimamisha wewe mwenyewe. Yaani hapo unakuwa hujaseti siku.
Sawa, hii option ya kwanza. Ya pili kuna hii set duration. Wewe utaweka labda hapa. Hii set duration ndio unachagua liende kwa siku ngapi, labda siku 5, siku ngapi, unachagua tu hapa hivi. Hii ndio sehemu ya kuchagua, mkuwekea mwezi mzima, labda liende siku 10. Siku 10 hapa naweka hapa. Baada ya hapo utaminya next. Na ukiangalia hapa chini wanakuonyesha pesa ambayo itatumika, hiyo hapa. Unaona wanakuonyesha pesa ambayo itatumika baada ya kuweka hapa $2 siku 10, wanakuonyesha hapa. Ukiminya next watakuleta hii sehemu ambayo ni ya mwisho kabisa. Hii step ni ya mwisho ambayo ni ya kureview. Uangalie je kuna shida yoyote. Hapo goals tunataka watume message ni sawa. Ya kwanza hapa kuna preview. Hapa preview mfano feed. Kwenye feed litaonekana hivi, unaona sawa. Kwenye story litaonekana hivi, wanakuletea kwamba atakayeona kwenye Insta story au Facebook story litakuwa na muonekano ambao wanauleta hapa. Naona hapa, naona ni mtandao, tuachane nayo, video isiwe ndefu. Kama ni kwenye reel wataonyesha hapa. So after then hapo unakuja unaangalia goal message zitaenda kwenye namba hiyo hapo, ni sahihi namba yako labda. Alafu audience yako ni uzazi, umri kuanzia miaka 29 mpaka 64, watu mwalenga wa Dodoma au Dar es Salaam. Alafu hapa budget ni dola ngapi? Dola 20 kwa siku 10 ambayo ni dola mbili mbili kila siku. Hapa payment method, kama itakuwa hamna hapa payment method, utaminya hapo, utaenda kujaza zile taarifa za kadi ambazo nishaelekeza namna ya kuzitengeneza, utajaza hapa. Kama wewe atakwambia add payment method, kwa utaminya hapo, utaenda utaziweka zile taarifa. Alafu kama kadi unaona hii sio sahihi, utaminya hapa change card, utaenda utaziweka. So after then hapa kuna cost, add budget, hapa watakuonyesha tangazo litatumia kiasi gani, lakini estimated VAT ni dola 3.60 wanaonyesha hapo. Total spend utatumia dola 23. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo inaonyesha. Ukishaminya hapa boost post, tayari tangazo linaenda wapi? Hewani. Tayari tangazo litaenda hewani. Kwa hiyo mfano hapa tuashumu labda tumeminya liende, alafu tutakuja ni edit hapo, done. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeliboost, tulilo boost ni hili hapa ambalo tulikuwa tunajaribu tu kwenye account ya madam hili hapa. Utaona hapa ameandika pending approval, kwamba sasa hii ipo pending. Wapo wanafanyaje? Wana set, wanaenda kulipitia, wanalipitia kama lina vigezo vyote, hujavunja sheria, hujatukana, umetumia lugha nzuri, picha ulizotumia sio za kutishia au kumwaibisha mtu. Wanaenda kuthibitisha hivyo vitu. Baada ya hapo, hapa litakuwa limeandika current boosted hapa kwenye pending approval. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukawa unaingia kwenye view insight huku ndo unaangalia tangazo sasa hivi limewafikia watu wangapi, watu wangapi wamekutafuta, comment zipo ngapi, kila kitu unaangalizia huku. Kwa hiyo wanaonyesha hapa tangazo litatumia dola 20. Hapo inaonyesha. Na hizi insights zinaanzaga kuwepo hapa pale ambapo watu watafika, litawafikia kuanzia watu 100 hivi kuendelea, ndo ataanza kuzionyesha hapa zote sasa. Hapa hadi taps ni watu ambao watakliki kukutafuta WhatsApp. Kwa hiyo hivyo ndo tunavyofanya. Na hapo sasa ukisha boost huku inabidi uhakikishe umedownload account, yani umedownload file moja linaitwa Meta Ads ili hapa. Hii Meta Ads ni kwa ajili ya kuangalia matangazo yako yanaendaje. Unaweza huko pia ukaedit na ukaweza kumonitor tangazo lako kiurahisi zaidi. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo, ndo kazi ya Meta Ads. Kwa hiyo mfano kama hapa utaminya labda tangazo lile huwa linakuja huku, kama huyu bado halijaja. Kwa hiyo likishakuwa boosted linaweza likaja likawa linaonekana huku. Kwa hiyo hivyo ndo tunavyofanya. Hiyo Meta Ads pia nitatengenezea video yake namna kuitumia labda kuedit tangazo, kuangalia pia tangazo lako linaendaje. Lakini watu watumia pia app nyingine inaitwa Business Suite. Hii hapa Business Suite. Hii Business Suite nitakiwa umeiconnect na Instagram na Facebook, inakuwa rahisi. Kwa hiyo huku utajikuta kwa sababu huko ulisha connect, huku utakuwa kuna manage message sehemu moja, comment utakuwa na manage sehemu moja. Yaani unawajibu watu kwa kupitia sehemu moja. Kwa hiyo hiyo pia nadhani nitakuja nitengenezee Video. So kama ulikuwa unataka kujifunza kuhusu kuboost matangazo kupitia Instagram, nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. So practice, practice, kosea, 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 rudia, kosea, rudia. Hivyo ukikosea utajicorrect. Ukijicorrect ili tangazo umeona aliendi vizuri, kuna sehemu ya kustop, huwa unaingia huku huku kwenye view insight. Sawa. Kama umeliboost unaona aliendi vizuri, watu hawaji, utaminya hapa kwenye, utashuka huku chini edit ad hapa. Ukiminya hapo edit ad wanakuletea hapo, kuna sehemu ya pause alafu kuna sehemu ya delete. Kwa hiyo unaweza ukapause, naona litasimama tu bila shida, hela zitakuwa haziendelei kwenda kama umeona halileti watu. Lakini delete uta pause alafu baadaye unaweza ukadelete. Mara nyingi kudelete wakati tangazo limeshaenda hewani huwa linasumbua, unaweza ukapause tu ambapo ni kulisimamisha ukaachana nalo. Unataka kuedit budget unaweza ukaedit tena huko. Kwa hiyo hapo ni hivyo, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Pambana, kosea, kosea, baadaye utapatia. Usizani kwamba labda ukianza kwa kukosea wewe ndio umekosea wa kwanza. Sisi tulishakosea sana huko nyuma, lakini kwa sababu nyie tayari tunatengeneza video kama hizi, ni rahisi kuanza kwa kupatia. So see you at the top.